Wiki iliyopita niliwaletea tukio la yule dada ambaye alikuwa analalamika kuhusiana na wifi yake kutembea na mumewe, na kikubwa ambacho alikuwa anaomba, na nilisema hapa kama mnaweza kumshauri mumshauri, kwa sababu alikuwa anataka kupata ushauri, lakini pia vile vile kama kuna wanasheria waweze kumsaidia kisheria ili afanyeje ili yule wifi yake aweze kuondoka pale nyumbani, kwa sababu kakake ameonekana akiwa anapata tabu. Kwa sababu alikuwa hasemi chochote, lakini alimwomba yule mwanamke aondoke, ila yule mwanamke hakuondoka. Kwa hiyo hofu kubwa ilikuwa inakuja kwa upande wake kwamba huenda kakake akafanya jambo lolote baya. Sasa hofu yake ilikuwa kwa sababu amezaliwa wawili tu, yeye na kaka yake. Kwa hiyo akawa anahofia kakake asije akafanya kitu kibaya kama hivyo, alikuwa ameshaanza kuumwa, asije akaumwa ikapelekea akapoteza maisha. Sasa nikamwambia kwamba namtafuta huyo wifi ili niweze kuzungumza naye, yani huyo mke wa kaka yake. Kwa nini sasa haondoki hapo nyumbani wakati alitakiwa aondoke ili aweze kupisha ili lililotokea kwanza, mpaka patakapokuwa shwari mambo mengine yataendelea. Lakini kwanza nilianza kumuuliza kwamba hili jambo lina ukweli kwa kiasi gani, kwamba yeye anatembea na mume wa wifi yake.
Sasa yeye, ngoja niulize, yeye kama aliwaambia hivyo, yeye hayuko hapa, yuko huko nje. Jamani dada, mimi mwenyewe hizo habari mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi. Sijawahi mimi hata kutembea na huyo mume wake, na tumeheshimiana sana mimi na mume wake, na mume wake ananiheshimu sana kutokana mimi, yeye alivyoondoka aliacha watoto wake hapa, mimi nikamlelea watoto wake mpaka wamefikia hatua hiyo, na mwingine yuko naye huko mpaka dakika hii.
Sasa
Mimi sijawahi kutembea na mume wake, na hapa hata uje hapa msahafu, hata uje Biblia, yani mimi sijawahi. Kwanza niliposikia hivyo niliumia sana.
mume wako ni kweli,
Yaani mume wangu hana cha kusema, yeye anachoongea kwanza, yeye anavyoongea hivi eti aliongea na mume wangu. Kwa hiyo anavyosema kaka yake anaumia, anaumia, aliongea naye.
lakini wewe na mumeo mko sawa, ina maana hakuna matatizo yote wewe na mume wako.
Yaani dada, sikiliza, ndiye hatuko sawa, uwaga tuna ugomvi wa hapa na pale, sawa. Na mpaka dakika hii anavyoongea yeye, nilipomsikia anavyoongea kweli tumetengana, kila mtu analala nyumba yake. Na yeye na mimi nilimwambia mume wangu, na kama yeye anitaki hapa anipe nauli, na nilikuwa nasubiria nauli, maana aliniambia mpaka apokee mshahara ndiye anipe nini nauli. Ndio makubaliano ambayo sisi tulikuwa tumekubaliana. Maana mimi hapa nilipo kwetu ni mbali, sifanyi kazi aina yote kazi. Lakini yeye anavyosema kwamba eti mimi labda sijui kitu gani, yani ni kitu ambacho hakipo. Yani hilo la kusema kutembea na mume wake dada, sijawahi hata siku moja. Ni mtu ambaye tumeheshimiana sana sana sana, na namheshimu sana hapa kwenye mji mume wake.
Na mume wako hizo taarifa alizisikia?
Yaani na yeye alikuwa ajui, maana siku ile simlisikia kama mmempigia simu,
Lakini yani kwamba yeye hizo taarifa anazozisema kwamba wewe umetembea na mume wake, yeye mume wako anajua? Yani mume wako alishasikia hizo habari?
nilimuuliza hizo habari ni kuhusu tu mama mkwe yeye kuzizusha. Yaani hata mimi yani kwanza hata sijui nijielezeje. Yaani sijui labda mkuja mkaona mazingira nayoishi na hivyo wanavyosema ndio labda mngejua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Sijawahi dada. Yaani kwanza ninaheshimika hata mtaa wote wananijua. Sijawahi kufanya kitu chochote chochote kile na huyo shemeji yangu. Sijawahi. Ni mtu ambaye tumeheshimiana sana sana tena sana. Mimi naishi kwa kudura ya Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa nilipofikia, Mungu mwenyewe anajua na jinsi ninavyoishi. Hiyo mara ya kwanza mimi kuteseka hapa kwenye ndoa. Toka ninaolewa sijawahi kupata raha katika hii ndoa. Ila naishi kwa sababu ya watoto wangu. Mimi siishi kwa sababu ya mwanaume sasa hivi.
Kwa hiyo ukipata nauli utaondoka zako.
Dada, hata leo nikipata nauli nimechoka. Na hata hivyo jana mimi baada ya hapo ya msukosuko huwa natoka naenda ndugu yangu. Kwa jana ndio nimerudi, nimefika hapa, mume wangu ananiambia kwamba huko walipokuwa ndio wakakupa nauli, sitokupa nauli. Nifanyeje ili niweze kuondoka? Na mimi mwenyewe nimechoka, nahitaji kuondoka dada.
Ulienda kwenye shughuli zako ukurudi, ndio maana mume wako akwambia ukapata nauli huko.
Sikwenda kwenye shughuli zangu. Maana toka ugomvi utokee, mimi waga ni mtu wa kuita siku hizi hata siiti. Nimekaa tu. Nilitoka nikasema ngoja nikapumzisha akili yangu. Nikawa nimetoka nimeenda kwa ndugu yangu. Nimerudi jana na nilimuaga. Ananiambia kwamba nauli sitokupa, huko ulipokuwa ndipo wakakupa nauli. Sasa hapa nilipo niko njia panda, nipate wapi nauli ili niweze kurudi nyumbani? Nauli yenyewe ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilishangaa sana wiki yangu, yaani sijui nisemeje. Sijui nisemeje, lakini mimi ninalo hapa. Sijawahi kufanya kitu chochote na mume wake. Sijawahi. Yaani sijawahi hata yule baba kunitajia kwamba shemeji na yaani nakutaka. Sijawahi.
Ni mtu ambaye tunaheshimiana, ni kwa sababu ananiheshimu mimi, nimemlelea. Yule anaenda huko anaacha mtoto wake mmoja, mtoto mdogo alikuwa na miaka 3. Nimemlea, amekuja hapa amekuta mtoto ndiye anaingia darasa la 5, ndiye amekuja hapa yeye. Mtoto amemwacha anaumwa, mimi nikaa nahangaika na yeye mume wake. Leo tunaenda hospitali hii, leo tunaenda hii, leo tunaenda hii, mpaka mtoto akawa amepona. Nimeshinda kutembea naye kwa muda huo dada, sasa hivi ndo nije nitembee naye. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilishangaa sana. Hizi habari anazipata tu kwa mama mkwe, ni kwa sababu yaani sijui hata nisimulieje tu, maana jinsi ninavyojisikia mimi mwenyewe ndio naijua.
Nadhani mwenyewe umemsikia, amesema kwamba yeye hatembei na mume wa wifi yake. Anachokisema yeye kwamba aliwahi tu kuwa karibu na huyo mume wa wifi yake wakati wanalea mtoto wa huyo wifi, baada ya kuondoka wifi kwenda nje kuacha watoto wake hapo, yeye ndo alikuwa mlezi kama alivyomsikia, na anasema hata hivyo vitu yeye hajui vimetokea wapi. Kwa hiyo kwa kifupi amekataa, amesema kwamba sio kweli kama hicho ambacho anakisema wifi yake. Sasa niliwaambia nitamleta ili mumsikie, ndio huyo ambaye mmemsikia. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.